This is episode 32, guys. Welcome back. We are happy. We are happy.
Progress, progress.
Very happy.
Tumefika mbali.
Tulisahau kunani
Tunasonga.
Kuku 30 bwana.
kucelebrate episode 30, man. To celebrate now. Let's celebrate it now.
Yes, episode 30. Woo!
Yes! Woo!
Yes.
Ama ngojeni vile tunakumbushana, itabidi tungoje 40.
Tungoje 40.
Itabidi tungoje 40. Huyo watu
Itabidi tungoje 40.
Ah ah.
Kesho kutwa tu 40.
celebrate bwana.
Sasa tuko 32.
Kama tuko 32
Utakumbuka?
Siwezi sahau hiyo maneno.
Okay.
May tutakuwa tuko 40. May hapo.
Mei, June mwanzo mwanzo hapo.
May, June mwanzo mwanzo tutakuwa tuko 40.
Tuko 40.
Yeah.
Sawa basi.
Yeah.
Mhm.
Woo!
Lelelelele. Yeah.
Tulisema episode 50 tunakuwa sita hapa. Sijasahau ile episode 50 tunakuwa sita kwa podcast.
Ah, tunakuwa sita hapo.
Usisahau hiyo Wanja.
Okay, tunakuwa sita, tunakuwa sita.
Yes.
Wewe utakuwa ushapata.
Tunakuwa sita.
Utakuwa ushapata upata.
Wanaume watatu, wanawake watatu.
Unajua I was just thinking, kwani usita ni kina nani?
Yeah.
Kuna guest wa wapi?
Hapana, mwenzi wako, mwenzi wangu, mwenzi wa yule.
Fanyeni bidii wadau wenye mko huko nje. Work hard.
Tafuta mwenzi.
Ndio naambia wafanye bidii.
You have 1 month
You have one month.
Hapo kuna talking stage, hapo kuna hey Lord,
to get a representative. Yes.
Hapo kuna talking stage hapo.
will I be able?
Hata ukaja bado mko talking stage, hakuna shida, tutavumiliana.
Anyways.
Bora ni mtu unaita.
Sawa. Any aspirant out there, you have a month to go.
You have a month.
Aya, wania kiti. Wania kiti.
Now I'm a prize.
Yes.
Washushe mwenzao.
But ukuje na pesa tafadhali. If you are a broke boy, kanyaga kubwa kubwa ukienda. I know her very well. Ukuje na pesa, my friend.
I'm not like that, guys.
Anakuona ng'ombe.
Ukuje na pesa.
Anakuona ng'ombe kama you are a boy.
I'm not like this.
Usikuje hapa ukasema atakupenda vilivyo, atapenda pesa zako. Leta pesa. Sawa? Piga kampeni na hela.
Una spoil.
Hiyo ndo ukweli. Acha tuambie watu ukweli bwana. Usikuwe deceived hapo nje ukadhani huyu ni hapana, beba hela.
Maybe their case will be different.
Usiwache nyumbani.
Usiwache pesa nyumba.
Vile usahau kuvaa nguo, usisahau pesa.
Usisahau pesa. Kama unaongea naye ziko hapa, atakuelewa. My friend, nakuwa
Make sure your conversation inataja pesa ndani.
inahusisha pesa, atakuelewa. Tunamjua huyu.
Where has this come from?
Atakuelewa. Beba pesa. Thank you for understanding, guys.
We know you, we know you. Thank you for understanding, gentlemen.
Yes. Karibu Wanja.
Now you look like I'm buying relationships.
Na ama ji explain aje na nini? Aje tu na heshima.
Aje jinsi alivyo.
Hapana.
Bora anapumua.
Hapana.
Uh-uh.
Hapana.
Listen.
Kwa hivyo hata kama ana pesa aje.
Kukuja si wrong. Kukaa ndio shida. Kuja unaweza kuja.
Hey, oh, okay.
Kukaa is where we draw the line.
Then kuja venye huko, lakini kama unataka kukaa.
Si hata ulisema kaka G, wanatuona.
Yes.
Lakini kama hauna wanajua una exist.
Wanajua tupo lakini hawatuoni.
Hawatuoni ya.
Ay, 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 okay.
Yeah.
Wanaona kimbuzi cha kitui.
Kimuzi cha kuangalia wagonjwa.
Kitu was just chilling. No, guys.
Ay, ay, acha.
Hmm?
Ay, okay.
I'm fine, thank you.
But si ni ukweli wenye naongea.
Ni ukweli?
Wakuja na pesa, si ni hivyo?
Ni kweli, yes.
Yeah. Hawezi kuja mikono mitupu.
Ingekuwa enzi za kina Abraham ningeambia akuja na mbuzi ama kuku mmoja then, but now
Hawezi, lakini sasa hii ni hela. Hawezi kuja mikono mitupu.
come with the bag.
Yeah. Nyumbani mwa Bwana. Waje na mana na manemane na uvumba na dhahabu.
Huko hizo kulikuwa cheap. Nowadays,
Na sasa kulikuwa cheap wenyewe.
difficult.
Paka ulikuwa unaweza chukua moja na ukaongezwa mwingine.
Eh?
Ilikuwa very cheap.
Utajiri wa hapo ulikuwa mifugo nini hizo.
Commodities.
Yes.
Now it's funds.
Ni kama juzi nilikuwa na mzee anasema kuna mtu Wajir huko, kuna mtu ako na yani ng'ombe, ukiwa na ng'ombe 50,000 wewe ni maskini. 50K wewe ni maskini huko. Unachukua wewe maskini. Kuna watu wako na 2 million cows.
Cows in one compound.
Yes. Anasema 2 million cows, yes.
Ya hayawani wa.
Yes.
Yaani nyumbani kwako yani hayawani tu.
Mzee anasema 2 million. Yani anasema watu ambao kuna ng'ombe kidogo kuna 500,000 hivi. Ndio wale wako na ng'ombe kidogo kidogo. Yes.
Hiyo ni land ngapi? What amount of land is that?
Hata sijui.
And what do they feed on?
Hata nilimwambia, wanasema huko Wajir ni mashamba mashamba sana.
But anyways. Wajua si kule kuko marginalized, kule kuko na drought and everything.
Yuko sasa ndo ng'ombe zimejaa.
Na ng'ombe ndo zina survive huko.
Yeah.
Kwa hapo una ng'ombe tatu tano hapa kidogo tayari unaanza kiburi.
Sasa hiyo ni juu tulipisha ng'ombe. Alishangaa huyu analisha ng'ombe 6. Hii ni nini? Analisha ng'ombe 6.
Nasema msha saa 11.
Anasema ng'ombe sita ni nini? Elfu, elfu milioni, bro.
That is not.
So kule ndo maana ukienda ati mahari wametaka ng'ombe kadhaa, napigwa lori hapo, ng'ombe zinakuja.
Unapewa. So unapewa na ka plus.
Yes.
Enda.
Ati unahitaji ng'ombe, tunataka ng'ombe 10 sisi. Ah, hiyo ni nini? Ni kitu inatoka na watu hawajui zilipungua.
Hata niko sure, talking of inatoka na wajui zilipungua, niko sure kuna moment kuna census za ng'ombe huko.
Na I think inabidi.
Wanahesabiwa vizuri kama vile wanahesabiwa mwanadamu kwa after every 10 years, I think.
I'm so sure kama zimetoka kurudi, yani lazima uconfirm.
Eish.
And ni kama wanavyo wanafanya elections. Wako na cabinet yao, wako na kiongozi wao ng'ombe.
So
So na population ya ng'ombe, lakini
Which ones are these?
tema hiyo kitu unatafuta.
Which ones are these?
Tema hiyo kitu.
wako na eneo bunge lao.
Tema hiyo kitu.
Which ones are these?
Sasa hayawani ndo unawaleta wako na bunge.
Kuna ng'ombe wengine hawapendi ng'ombe hawa kwa sababu hawa wako tribe fulani.
Wako na bifu.
Kuna ukabila wa hizo ng'ombe, ni wengi hao ng'ombe. Hivi kuna vitu lazima viwe vinafanyika ndani ndani huko.
So there's a guy huku ako na kama mbuzi wa white watupu. Alafu ni wengi. Yaani same color. Ng'ombe ni ng'ombe.
Sasa hao ng'ombe white wakiwa na ng'ombe wengine wa brown, wanaona wale maskini wale, mtoto waambia nini wale, hawa si rich kids kama sisi.
Sema wale nini watoto wa mama mdogo wale. Wale ndo changamana.
Hawawezi changamana, hawawezi changamana. Unaona? Hawana nyasi kwa.
Yo. Yo.
What's going on today?
Wajaongea hii ni upuzi iko kwa akili ya Jimmy.
Ala si Jimmy, ni huko.
So anainstall huku ili aongee.
I wonder. So, question.
Yes.
Yes.
What is one book or movie or experience that has profoundly impacted your life?
Ask.
Experience, book, or movie. Any of the three. Could be one, could be two, could be all. Any.
Nitasema ribande sauce mpuzi kabisa yani.
We are handling serious stuff here.
Okay.
Hata kama ni hiyo, anything. Anything is anything.
Okay. A book, a movie, or an experience.
Or an experience.
Yenye me yeah.
Imeku impact very deeply, yeah.
Ay. Okay. Jimmy first.
Mbona kila kitu unapenda nianze mimi? Usi hata for once anza wewe.
We ni mzee.
Anza wewe. Anza wewe. Sasa wewe mtoto nimekupatia nafasi.
Silita mtoto.
Nimekupatia nafasi wewe mtoto wa.
Hiyo mzee ipo sawa, lakini ya mtoto kwangu silete.
Ai, nimekupatia nafasi wewe.
Ati wewe ni mzee.
Si amesema si Jay-Z.
Ungetata millennial mzee is kinda mzee.
It's my big brother. Yeah. My big brother.
Anza wewe.
Anyway.
Hey. Surprise, yani ungetu nini? A movie.
Nasema ujue movies mna watch kila siku, experiences, what, books
Yes. Experiences. Books.
that has deeply impacted you.
Books. Biblia iko katikati.
Could be, yeah. Let's give.
Okay.
Hey, no. That is too general. Kila mtu anasoma Biblia, please come on. Nah.
Hey, sio pia ina impact.
Nah, it does, but all of us read the Bible.
Okay. Lupini.
Nilikuwa nimekuimpact vipi ndugu yangu kama siku hizi?
A movie called Lupin. Yes.
How has it impacted? How has it impacted you?
Okay. Mtoto wa nani? Aya, shaka.
What's going on?
Inside jokes, you don't get.
I'm so lost.
Okay, tutoe Lupin. Tutoe Lupin hiyo.
Mbona unatoa?
Ah, Lupin, wewe hujui movie ya Lupin?
I know, lakini sasa maybe kuna lesson nilipata hapo.
Ni wizi tu hiyo, lesson gani?
Sasa maybe it's a lesson you've learned.
Lesson gani iko hapo? Okay. Eish, mimi ni labda experiences za maisha. Hey.
It could be positive or negative. Si lazima ikuwe negative, hata positive. Tumekuwa so negative on this podcast, guys. It's time to take a U-turn.
Yeah, hata nilikuwa nafikiria hiyo positive lakini siipati.
Nimesikia tu experience life nikajua, my boy is trying to
Ukaona natafuta hiyo negative. Maana mimi hata nilifikiria, natafuta hiyo positive. Nimefikiria impact, yani nafikiria impact, impact positive. Yes. Maisha.
Huwezi kosa. Every day we live, we learn.
Okay. Hey.
It doesn't have to be something big for the books.
See, we do it ladies first.
Okay, let me go first.
Yes.
Na mmefikiria hii kitu sana. It's nothing deep.
Hey, mzee.
Okay, for me, I'd say, let me say a book.
A book.
A book that has deeply impacted my life. It's called Atomic Habits. Ni kama ushaisikia, sijui kama ushaisikia. Have you heard of it?
Mi sijaisikia Atomic Habits.
Have you? You haven't? Okay. Do you love reading?
No.
You don't, do you?
Kinda.
Kinda. Okay.
Si sana, si sana.
Here and there. Okay.
Tukipata articles tunasoma.
You don't. I know you're a very movie person.
Yeah.
Anyways, so this book is called Atomic Habits, and it speaks about it's the environment. I don't want to say versus. It's the environment and the mindset. Okay? So iko hivi. You see, sometimes mahali unaishi, your environment can impact how you think or how you solve problems, you know?
True.
Right? So for example, let me give you a very simple example. For example, umefanya kazi, ume-earn. Ume-earn. Maybe it's your first time earning maybe 20,000, you know? Alafu you've come from a background that is like, ukipata pesa, as in inaenda kwa a lot of responsibilities mpaka mnabaki bure, you know? So ukipata ile pesa yako, sasa kuna responsibilities, it's just you and your small house and your stuff. Sasa you are supposed to make a decision of your own by yourself. Something that you'd easily do is to take the money and maybe ufanye tu any vitu that make a lot of sense, you know? As in, nikisema a lot of sense namaanisha kwa watu wengine vitu ambazo zinakaa somehow wastage of money. Unanipata? Kitu kama kujipeleka treat, kitu kama kujitreat. Ukimwambia mtu nimejitreat na 3000, atakwambia, "Eh, hiyo pesa ungepeleka school fees ama hata ungefanya nini?"
Ukiniambia hata mimi.
Hata?
Acha mtu, sitaje mimi tu. Mimi.
Exactly.
Ukiniambia mimi tu. Yeah.
Nikwambia unasema, "Ah, hiyo pesa tu ungenipa mimi ningefanya 1 2 3."
Yeah.
Unaona? So, normalize wanting good stuff for yourself. Normalize wanting to sleep in a comfortable bed. Eh? See, okay, unaweza toshea kwa 4 by 6, lakini you'd feel more comfortable in a 6 by 6. Do it for yourself. You know, because the more you strive to do better things or higher things, the more your mindset you, as in it does something to the mind, man. Just it does something. Yani you try, you think wider and more positively, and you see more possibilities. More than ile kusema tu nikipata, as in just be out of the box in short. Yes. When you bring good things to your life, yani unaanza kuona, as in you see life from a different, different perspective. That is what I'm trying to mean.
Yeah.
So don't box yourself into a lot of negativities and a lot of radicalness. Be open to experiences. Kama hujawahi enda bowling, ama hujawahi enda experience kama gani, bouncing castle, hiyo, ama as in just anything that makes people happy, ama ziplining, anything. Watu wengine wanasema tu, "Ah, I can't, hiyo kitu is very costly, nini," and you've never, but you have the capacity kuenda, uko na hiyo pesa, lakini unasema, "I better put it somewhere else." An experience for your life could open you, hata even your social life. You could go out there, meet people, make meaningful networks and da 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 da. And yeah, so as in just it helps you to be open. So always want positive things for yourself. And always,
But sometimes there are things that are very important in life but not a must to do.
True.
Sasa kama hizo ambazo unasema very important, hatujakataa, very important, Lakini not a must to do.
They're not very important. They are necessary.
But not a must to do. Si ndio?
Very true.
So mimi kama 3,000 yangu bado naweza weka kwa vitu vingine, na nisiende kwa bouncing castle ama nisiende kufanya vitu zingine, nitaweka kwa vitu vingine vya muhimu zaidi kuliko
Bouncing castle.
Ndio sasa Exactly. Ndio sasa maana nimesema remove yourself out of that box. Because one thing, let me tell you, money will never be enough. Okay?
That's I know.
Oh, yeah.
It will never. Hata ukipata mili sahii haitatosha.
Ah, sahii haitatosha, lakini
Haitatosha, maanake utasema sasa nataka something yenye itafika hiyo pesa, and then that is exactly what I'm talking about. As in ukifika hiyo point yako unasema, "I want to reach the stars." Ukifika to the star unasema, "No, I want to reach the something else."
Yeah, see, always pesa ikipanda, standard ya maisha pia inapanda, so yeah.
Exactly. That is what I'm saying. So the more you are open to experiences, the more you'll open the door. The more unasema sijui acha niweke to more important things, life will be boring for you. As in you'll just be there. Utaona having fun or giving back to yourself is a wastage of money, which is not. Because at the end of the day, it is you who worked for that money. So returning a little gratitude to yourself isn't that bad.
Here and there. It doesn't have to break your pocket or your bank.
Kujishukuru.
Something small, something affordable for you.
Inaitwa kujishukuru.
Exactly.
Kujishukuru na najishukuru lazima hiyo.
Nitajishukuru na chakula tu.
Yeah. Chakula tu. Okay, if that makes you happy, then okay.
Yeah. Yes. Nikienda nikipata kazi nini kanunue kuku tosha. Si lazima niende bouncing castle.
Ah, hii nilikuwa hiyo kwanza ni ya watoto. It was just an example. It was an example.
Hata sijui ni nini. Bora ni bouncing castle. Ndo nini sasa?
Unaijua. Unaijua.
Siku hizi yafungwa fungwa huko
Kwa yes.
kwa gavana pale. Ziko hapo.
Hey.
So yeah, be open minded.
Okay. Alafu anaweka lile la kushuka chini, alafu hakuna maji huku chini.
Hewa fujumula.
Sasa nashangaa kwa nini unaanguka kwa buka.
Unaanza kwa bunga bunga.
Fujumula.
Nikamwambia ni nini mnatesa watoto, lakini tunaanguka kwa mchanga hapa.
Yeah, be positive, be positive, be open minded.
Okay, that's nice. Be positive if you have the money to nini.
Maybe it helped me.
Yeah.
Maybe nilikuwa ule mtu wa I think this is more important, but at the end of the day nothing will never be important. Kusoma lazima itakuwa important, kukula itakuwa important, family will always be important. So you just have some leeway for yourself.
Yeah.
Yeah. Be soft to yourself, be kind to yourself.
That's true.
Hata mwenyewe utakuwa more motivated to work harder to give yourself more.
Yes.
Which is good.
Which is very okay.
Very okay.
Yeah.
Yes.
Very much okay.
Very much okay.
Unaniangalia.
Na ngoja experiences zenu na books na movies.
Mi movie ambayo inanifanya eish, yenyewe lazima nitafute pesa ni grind ku grind. Wasi wako na private road bwana.
Ha! You're speaking about Beauty in Black.
Beauty in Black. Wasi wako na private road yani.
Okay. Bra.
Hiyo hakuna residence mwingine anaweza pitia hiyo.
Wewe una hiyo collection ya magari ya kule.
Ni hiyo family tu anakona
What you speak about?
Okay.
kaka ji. Oh,
Uliwaangalia unapeleka gari za aina gani?
wako na gari, wako na barabara private yani.
Wewe kuna gari hata sijui hata ni gari gani. There's cars I don't even know. I don't even recognize.
Hizi zetu ni kama ni vyombo vya usafiri.
Ni vyombo vya lakini kuna gari ilikuwa spotted. Juzi nilionyesha video, haina logo.
Haina logo wala nini.
Hiyo gari inakaa kama Harrier, si Harrier, lakini haina logo ya gari yoyote.
Ah, ile that black car.
Yani haina logo yoyote yani.
Was it black?
It was a white car.
White car.
It was a white car, yani ilikuwa spotted hapa
Huko Nyali Nyali huko.
Ah, mimi naona Nairobi.
Mombasa. Hey, haina logo, yani watu hawajui ni gari gani.
Oh. People have money.
Na ni kali.
It's just a machine.
Yes, just a German machine.
It's a machine.
Inatembea tu kwa barabara.
That is what we know.
Hey, guys.
Man.
Private road. Nikasema like, nyinyi mnaishije nyinyi?
Private road, bro.
Yaani hii barabara hii Mombasa Malindi, kumbe kuna mtu, kuna watu yani familia fulani yani wako na yao ambao
Yani kwa mfano ukifika pale tuseme Lemachi, unaona ile njia ya Lemachi ya lami venye inaingia huku ije mpaka beach huku, asa iwe ile ni yenu sasa, haipiti mtu mwingine.
ukifika hiyo ndio yenu sasa, hakuna mwenye anapita mwingine. Yaani mpaka hata ukionekana ukiwa spotted na kagari kako hapo ka Vitz kanapita ka practice fulani
Woo. Vitz.
Unaweza fungwa vibaya sana.
unafungwa vibaya, unafunguliwa mashtaka na unaenda ndani muda mrefu sana.
Vibaya sana.
Bro.
Vibaya sana.
What? People are filthy rich out here.
And people are very rich outside.
Are wealthy. Yes.
Hiyo ndio inanifanya da. Tutafuteni hela.
Kuona hii lazima utafute do.
Tafute hela.
Hao wenzetu kwa ni movie yes, lakini vile movies are real life.
But movies are real life. Ni real life alafu wakaileta into na sisi ambao hatukuiona tuione. So lakini yeah, money.
Hela, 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 hela. Achana na vitu vingine, tafuta hela kwanza.
Ooh. Usha watch movie alafu ukapause ukaanza kufikiria maisha yako. Yaani hata uendelee una pause.
Nikaanza kureflect maisha yangu.
Yaani una reflect, hey bro.
Nikaanza kumedi yani.
Hey. Are we in the same world?
Ama mimi siishi.
Ama mi, bro, ama na exist too, as in ha.
Ama sijazaliwa.
Tupige pause, ujicheki. What is this?
Ndugu zangu jamani.
Hey.
Mtu anakuonyesha yard yake ya kupark magari, utasema ni showroom inauzwa. Anauza magari hapo, kumbe ni magari yake tu. Watu wako nazo.
Hata kuna gari jua aliendesha lini last. Godo.
Alafu wa Tanzania
Wamedo.
wana yani traffic wa Tanzania anasimamisha Range Rover.
Unasimamisha hata watu unasimamisha. Unasimamisha Range wewe,
Umepigaje mkono Range lakini?
Eh.
ni nini hana huyo? Ni nini hana? Hivi watakusema hivi, watakusema huyo wa Range hajafuatilia insurance.
Au traffic hata aliona wanadharau hiyo. Si muheshimu magari tu jamani, heshimu magari.
Alikuwa amefanya makosa ama?
Hey, amefanya makosa hata kama hajafanya nini, unasimamishaje range?
Hata kama amefanya makosa, unasimamishaje wewe? Hivi ukiangalia tu wewe hivi.
Hata kama amefanya makosa.
Jiheshimu.
Okay, V8 unasimamisha vipi? Ndio. Eh? Uko na nguvu kabisa wewe, yani wewe
Yaani gari tinted, vioo vimepandishwa juu vyote, tena bado wewe na kakazi kako hako umeandikwa huku juzi kati hapa unalipiga mkono kwa sababu unataka 50.
Bonge la Lexus unalipiga mkono. Traffic ni nini? Piga mkono Vitz bwana.
Watu wa Vitz watakukujia. Watu wa Vitz watakukujia.
Kuna gari za kupiga mkono, kuna gari za kupiga mkono.
Kuna gari za kupiga mkono bwana.
Hivi vyetu hivi ambavyo tunanunua huku.
Usipige. Heshimu gari. Unajua Wakenya wanaheshimu, lakini wa matrafiki huko wanaheshimu hizo gari. Si rahisi traffic.
Machines.
Uone hizi gari kubwa, si rahisi uone traffic amepiga mkono.
Si rahisi.
Si rahisi.
Because they know they're dealing with power.
Yeah. Yes, wanajua huyu mtu hey.
So unakuja na chombo cha usafiri hapa. Chengine cha ile kama cherehani, tena unataka usipigwe mkono.
Jimmy hujapata gari, acha dharau.
Bro. Utafanya foleni yako ya gari ikuwe ndefu. Mungu alikuwa anakusongesha karibu lakini akasema, "Ai, huyu atasumbua."
Ay, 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 ay.
Heshimuni watu wenye magari yao makubwa makubwa bwana.
Ooh. Yeah, money.
Okay. Money, money, money.
Money.
Ona vile unafikiria wewe maisha yako hapo mbeleni.
Si nimewaambia mimi hela.
Yaani nafikiri, bro.
Si nimesema wakati tunaanza hii podcast. Hela.
Money.
Na akija akuje na hela tu.
Yes. Yes. Nimesema.
Kuja tuna Ferrari.
Eish, no.
Haya, unaona sasa?
Ah, ah, ah,
No.
Si shilingi 2 Ferrari.
ah. Ah, ah, no guys. No guys.
Akuja na Audi. Akuja na zile pete.
Kuja four rings. But it's like, anyways, unajua today
So between four rings na Ferrari unachukua gani?
obviously I take a Ferrari.
Okay.
But for like four rings ningechukua ya errands here and there. But Ferrari, if I'm going somewhere like, unaona sasa kama ningekuwa Beauty and Black, sasa Ferrari ningeenda maybe kwa company meetings, da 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 da. You get it? You do?
I get it. I get it.
Mbona kama una
Nakuelewa.
Alafu four rings ni ya kupigia.
alafu four rings ni naenda shopping, naenda mall.
Okay.
Yeah. Hey!
Mpeni pesa huyo msichana tafadhali.
God. As in, hii ni maisha mtu anaishi. Bro. Anyway, God.
Kama vile unatoka unaenda kununua mchicha kwa mguu na kidera fulani pale. Yeye anatoka na Audi anaenda super. Na maisha inasonga.
It's your time to shine. It's your time to glow.
No offense, no offense.
I have no offense at all. I've taken no offense.
No offense.
I've taken no offense. What's going on?
Au kwa bring your point. Yo bro, man.
Mchicha was the problem.
Ai.
Mchicha was just chilling.
Umemwangalia wacha.
Akaona tu, let me ban, let me ban.
Hata ukimwambia anapanda pikipiki angeenda basi bro.
Nikaenda stage ama somewhere.
Hey! Unaleta point ya mchicha bro.
Ukienda kuchukua
This is our day to day life, lakini
Ai. Ndio ulikuwa bring mchicha.
aliniona, aliniona.
kama vile wewe unaweza toka na kavesti tu pale nikaenda pale nikaenda ulizia chapati kama ziko tayari na nirudi nyumbani.
Okay.
Si ni hivyo tu.
It's no wahala, bro. It's no wahala. So yeah.
Wakati mwingine anatoka hata bila viatu.
Ah, viatu
Unajua nimemfikiria uwanja huyo na huyu hapa.
Two different things.
The gap. But then speaking of which, before you answer your question,
Yeah.
let me ask ndo nisisahau. How far are you from the man of your dreams?
We. We.
Jambo la kwanza, the man of
Hujazaliwa.
Hey, mwanzo my man of dreams yako mbio over Kipchoge over Usain Bolt ana mbio mbaya anamfukuza.
my dreams. Jambo la kwanza, the future me is someone else, tofauti kabisa na vile sasa mimi niko.
Suko mbaya.
Nikijaribu kumuongelesha the future me ni kama hata hataki story zangu.
Maana mwelewani.
Ni kama nasema yo bro, yo wewe sio mimi bro.
Bro, bado hatuja
Mimi ni kweli mimi ni James Mangi Landi lakini sio wewe bro.
Tuko nchi ingine.
the future me.
Kazi ya mwendo bro.
Inabidi nikaze sana mpaka ndo nianze kuongeleshana na the future me.
Okay.
So on a scale of 1 to 10, how far are you?
-5.
Bro.
For real, for real.
0.2.
-5.
-5. Sasa tupige mpaka tufike 0 ndo saizi we.
Man.
Tuko mbio, tuko mbali.
Muujiza tu, muujiza. Okay, working hard.
Mazee, unaona Wanja, hiyo the scale 1 to 10 hiyo.
We are working hard to excel, lakini
Yaani hata ukiwa 2 uko pahali pazuri. Ukiwa 2 uko pahali pazuri.
Inategemea na standard yako mahali iko.
Hey.
Wewe yako ni gani? On a scale of 1 to 10.
Hakuna.
You broke the scale.
it broke the scale.
Tuondoe kabisa hiyo scale.
Kama hata hajafikiria kuweka,
You broke, there's no scale.
There's no scale. Hakuna. Mtu mwenye anataka kuwa.
So meaning the standard is there, it's over there.
Yes.
You have work to do.
but we are getting there, we are getting there.
Yes.
Eventually.
But God is with you guys.
Yeah.
It's God all in all.
Tutaanza kuingia 0 tuende 1 2 3 4 5 mpaka uje ukiuliza vinakwambia niko 6 sahi.
Si wewe peke yako. Just involve God.
Nikiwa 6. Nikiwa 6 Wanja. Hey.
Tutaona tu.
Hiyo sita, hey, itasema.
Nilikwambia accent yako hii.
Hiyo sita hata si lazima uniulize. Utajua nimefika 6.
Ndio maana nimesema we'll know.
Yeah. Yeah, tuko hapa bado tupo hai. Utajua tu Harry amefika 6. Yes.
Lakini tutafika, tutafika.
Imagine nitafika.
Amen.
One day tutafika pale.
Nitafika. Hata watu walifika hawakudhani watafika.
Wengine wana mpango, wanadhani tu watafika.
Si wote, nasema wengine walifika hawakudhani watafika hapo.
Wengine wamezaliwa wamefika tayari.
Yes,
Yeah, lakini wengine hawakujua watafika mahali wamefika.
wengine wamezaliwa tayari wapo tayari, si kwamba wamefika.
Wapo.
Wapo tumboni tayari wamefika.
Wako, hao wako.
Yeah.
Lakini wale ambao pia hawakuwa wanadhani watafika pia wako.
Yes.
Na wakafika.
Yeah. That's what I mean. Yeah. Don't give up. Yeah, tutafika.
Yeah, don't give up, don't give up.
Tutafika. Hata kama sahii
You go hard or go home.
Yeah, and pray hard.
unapitia kitu gani.
Don't just go hard and also pray hard.
Yes. Yeah.
You're right, you're right.
Because in all these things we say hard work, hard work. Also God has to be there. Because who gives you the strength? It's him. Yeah. So
So good.
Saja.
always involve God in everything.
Yeah. Don't give up. Yes.
Because it's him who gives you that consistency. Kuna siku unaamka umechoka lakini unasikia tu kupush.
Yeah.
Sio umejiambia amka, there's some power behind that.
My friend.
So recognize that power.
Consistency. Consistency.
The big guy has given you that power.
Right?
Consistency. Kurauka kwenda kazi, my friend. We.
Ungeachiwa wewe ungelala.
Hey.
But there's something that
Ungelala vibaya sana. Vibaya sana.
So Mungu anakuambia wewe tu amka. Amka enda jikaze na huko.
Amka nenda.
Enda tu hutapata lakini nenda, leo
Nenda tu.
Nenda
Nenda tu.
nenda.
Yes.
ukajikaze.
Ipo siku.
Kuna kitu nimekuwekea pale. Acha kulala. Failure.
Amka ufanye kazi.
Amka ufanye kazi. Yes.
Yeah.
Yeah.
So that is it. So give us your experience, movie your book.
Hey, movie, movie. Hey, so many movies.
So many movies. Which one was your...
Hey, ni nyingi, ni nyingi.
Tupatie ile ambayo ili stand out. Could be your most recent watch or something.
Yeah.
Tupatie ile ambayo ili stand out.
Give us your movie.
Like how you call ile ambayo ili sema eish.
There is these two movies. Yeah, but I Still Believe na Long Road Home.
Zote sizijui, eh? Take us through.
Hauzijui hizo movie?
Oh, jeez. What are you watching?
No, I don't.
Nigeria. Maurice Sam.
I Still Believe hujawatch. It's a single movie. I Still Believe, yeah.
I Still Believe. Give me the storyline.
I Still Believe. Hata hiyo kichwa inasema tu hivyo.
Like storyline, what happened? What happened? Da, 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 da.
Okay.
As in what the question was, give us like, what was the lesson you learned? What happened that you related with?
Lesson you learned. I Still Believe. Just believe. Just believe. Just.
I Still Believe iko hivi. It's a Christian based movie.
Yes.
This is what I wanted.
Thank you. Okay.
This is what I wanted.
It's a Christian Okay. It's a Christian based movie tena based on a true story. Ya jamaa anaitwa Jeremy Camp, mwimbaji fulani hivi.
Yeah.
So vile inaanza ana join campus, alafu anafika huko, he sees a lady, ni kama anamfallia in love, akafall in love na yeye kweli.
I fall in love, yani.
So in the process akalearn kwamba this lady alikuwa diagnosed na cancer kwa stage 4 actually. So ni ile kuwa tu yani he believes kwamba God atamheal nini na nini. Wako hapo yani spending zile last moments na yeye, lakini bado ako na that strong faith kwamba ona vile unaniangalia nikaambia, oh, so eventually alipona.
Kwa atapona.
Ile manzi alidedi.
Alidedi, but the guy alikuwa mwanzo mwisho alikuwa bado ako na msimamo kuwa this lady atapona hadi akafunga naye harusi.
Hadi akafunga harusi.
Naelewa. So the honeymoon sasa, ile first honeymoon, the girl died.
Alafu honeymoon ndio
Naelewa, akaaga. Naelewa.
nataka kulia.
Alilia. Alilia.
Inafanana na movie ingine inaitwa Midnight Sun. Have you watched Midnight Sun? Have you?
Sijaangalia.
No, no.
You should watch it. It's the same storyline about sicknesses and da da da.
Okay.
So saizi the wife kabla kufe akamwambia, "You can go preach Na ueleze hii testimony vile iko kila mahali. So ndo akatuna ndio
I still, it makes sense. I still believe.
Yeah.
It's a nice movie. It's a nice
It's a good movie.
I'll have to watch it.
Yeah.
Na long Long Road Home.
Long Road Home, it's a military movie. It's a series.
So what lesson did you like say like, this I've learned?
Hmm?
Kaza, yani kaza.
Kaza maisha.
That Long Road Home, kaza kabisa, yani utafika unataka.
Jikaze. Maana there's a troop, yani kuna group ilipelekwa mission. Then wako katikati ya mission, then wakashindwa kutoka pale. So inaitwa Long Road Home, yani kurudi nyumbani. Hiyo season 1 yote, yani inaanza first episode wanaenda mpaka the last episode ndo wanarudi nyumbani. Sasa troop zinatumwa kwenda kuwaokoa, wengine wanakufa, wengine wanarudi hawawapati, mpaka unaona kabisa ile ndege ndo ile inatuokoa, ndo hawa wametupata, inalipuliwa, mnabaki tena pale, ni urudi nyumbani,
Ah.
You shouldn't lose hope hapa.
unafaa kurudi nyumbani. Wengine walirudi ni vilema, wengine lakini umerudi, yani ni ujikaze urudi home.
Woo. It's truly a yeah, long, long, long road, long road, long,
Ya road.
Long road.
long road, long road, long road.
Yeah, ukiwatch hiyo movie utasema yeah. Hiyo kichwa na hiyo venye naenda ni kweli, Long Road Home. Yeah.
So don't give up, right?
Yes, don't give up.
Inafanana fanana tu na kama Zero Day hivi. Ushaucheki Zero Day?
Hata Zero Days sijaona.
Zero Day is a reason ni movie ya this year. Inakuwa hype on TikTok sana hiyo movie.
0 Days.
Ndio maana nimeuliza
Zero Day ka.
0 Day.
Zero Day, ndio maana nimeuliza unaangalia nini? Maurice Sam.
I don't. I do occasionally.
Hiyo Zero Day si ya mateens kabisa, yani si ya mateens, yani ni ya wazee.
I used to.
Yani wenye maactor hapo ni wazee wazee.
Zero Day. Sidhani kama nimeiwatch.
Maana main character ni kibabu.
I've not
Yaani Zero Day ni yani iko mainly government.
Kinyanya. Kizee.
Oh.
Government yani na zile vitu zinafanyika ni in the government.
I love those things. I love knowing.
Yeah, well, no, watch that movie.
I love political stuff.
It's a good movie. It's a good movie.
I'll watch it.
Yeah.
Yeah.
President kulikufanyika like kisanga fulani cha mauaji mauaji, so the current president akaita former president aje amsaidie kugundua nani walisababisha.
Oh, but that's good. It shows teamwork because it
Yeah.
Teamwork and unity.
really happens. Manake president akiingia huwa ule mwingine ni kama it's gone, it's finished. Lakini okay.
So akampea kazi ya ku so watu ni vile ataweza kweli? Ah, wapi.
Ah, wapi? Kushindana nao.
But mwisho mzee aliweza kugundua kila kitu. Yeah, so it's a nice movie. Yeah.
Okay, that's a nice whatever. A nice experience or a nice lesson. Nilikuwa nataka tu kusikia what has shaped you to who you are today.
Yeah, so many things.
Because many things shape us.
Na ni gani na ni movie gani ambayo ilikupea hopes ukaona yenyewe mimi pia naweza kuwa in a relationship? Ah, ona vile anacheka. Ah, kumbe ni msichana huyo Wanjala.
Ah, ni msichana.
Si ya.
Yo.
Ni Evelyn huyu.
Ah.
It's the dress, guys.
Ni Eva.
So I hate that one with passion. Everything else could do, but that.
Hata Eva utaki.
Uh-uh. Eve.
Eve, okay.
Wanja, the best, the best. Okay, ambayo nipatia hope.
Kupatia hope kuwa mapenzi bado yapo.
Ni kama yana exist.
After,
After We Fall.
kuna after we fell, after we collided, after we lakini it's after.
Kuna after. After 2019, after 20 nini. Hizo uliwatch zote. Ah. Yeah, I've watched that movie.
So they grew together, da da da. But yeah. I think that one and which one? I'm trying to think of a movie ambayo ilikuwa na a lot of ups and downs and na na na. Lakini they made it through. I'm not a fan of because they're so utopian, bro.
Okay.
They make you think like, hey, now I can be. I want real stuff. Like let's watch politics. Let's watch, yeah.
Yes.
Juu nikitoka kuwatch hizo vitu niko like, eish.
Upendi movies?
So where's my Romeo? So where's my I don't like it. I just watch, but I don't see watch sana.
Okay.
I watch to just for the sake.
Lakini unapenda movie za kukuruka kara.
Hey, let's see there. What's happening like now? Kama sa Beauty in Black, those are real, real things. Family feuds, politics, work, nini nini.
Blood Legacy.
Those are the things I'm talking about. Kwanza Blood Legacy is like another version of Beauty in Black in a way. Naona because it's family, the company, right?
Blood Legacy, yeah.
No, I think it's same storyline. So yeah, I think after another one called, what is this book called? By Nicholas Sparks. Inaitwaje hii kitabu?
Wewe ndo unaijua.
Fanya hivi tu utakumbuka, fanya tu hivi, endelea.
Inaitwa hata si kitu nani? The Notebook. The Notebook.
Okay.
The Notebook huwa naona tu quotes zake TikTok. Nini au Twitter, I mean.
Yeah, it's a good book. It's a good book. About, what was the name? Anna and, was it Anna?
Inapatikana PDF.
Or Tess? I don't know. I read a hard copy. I don't know.
You still have it?
I don't. I lent it to somebody and then
Kambe nitasoma sana. Unauliza guest.
Sasa mwanze kulala.
Lakini nadhani movie iko. You could watch the movie. Anything Nicholas Sparks, if you love those love love stuff, could do for you. I'm not a big fan. Yeah. Yours?
This old movie, I think ni around 1999 ya anaitwaje, Ja Rule.
Inaitwaje?
In Love with a Church Girl.
Yeah.
Ja Rule is this guy, hapo alikuwa anaitwa Miles Montego. Is this guy drug dealer na hizo business. Unajua business ama black Americans sana huko streets. Alafu hapa akapatana na church girl.
Church girl. Mpaka akamfanya akawa pastor.
Unajua ukisema church girl nakumbuka nini? Unakumbuka hii Bongo Movie ilikuwa inaitwaje? Mapacha Wapotevu. About this church girl, right? Unakumbuka?
Yeah, naikumbuka. Nishaicheki Mapacha Potevu.
Kuna mmoja alikuwa church girl, mmoja alikuwa
Mary na Anita. I still remember. I do.
Ulikuwa fan.
Ha!
Ulikuwa fan.
Kanumba, Magari, the late Magari, those people, Dina, Wema Sepetu, all those, they raised me. They raised me from when I was a toddler.
Nashangaa kwa nini umebadilika?
Emi. That song.
Iko kwa hiyo movie sasa.
Naikumbuka.
Kwa hiyo whatever.
Alikuwa naimba yote hiyo nyimbo.
Inaimbaje?
Yeah,
Bado zipo YouTube uzuri. Uzuri ukitaka sasa unaenda angalia pale natulia na offside pale unaangalia.
Okay. But he was, eish, what a man. Eish. And I imagine say he could be so great. So great.
Alikuwa anajiita Great Films.
Oh, right. Alikuwa na vision.
Kifo nani nani?
Hey, Joe.
Who's dead?
Hey.
Yaani unamwangalia mpaka niko like, is he or Anyway, eh?
Timbo anasema alisumbuka tu. Time Kanumba alidedi.
Man, kila mtu haamini.
Alisumbuka ni ile mtu Unamjua. Ai.
Stories zikatoka 2020 mara huko eish. Everybody wanted to know like who killed our star.
Imagine najua paka date ambayo alikufia, imagine.
I just saw it's 2012 April.
Mwezi wa 4 tarehe 7.
I know it's 12 2012 April.
I was informed to
I was in class.
Two.
I was in class.
Tuulize Luca.
Luka kwa hajazaliwa.
Kwani Luka ni mdogo aje? He was conceived.
Ama alikuwa hajaanza kusoma.
Alikuwa hajasoma reproductive. Kwa hivyo tujue tu alikuwa wapi.
Gloss.
Yes. Alikuwa reproductive ya standard 6 alikuwa hajaisikia. Kwa hivyo Alikuwa mbali.
Ah, basi alikuwa mbali.
Mimi nishaanza kusoma mitochondria.
Anyways,
Wazee.
I really appreciate that guy for whatever art he did. He impacted the world big time. Big, big time.
Utoto wetu aliubamba.
Ah.
Tulikuwa tukienda uzungu huku basi ni kina Van Damme, haya nini.
Yani that guy.
Kupigana. Tukirudi Tanzania, Vitu vya Kifo Kisimani.
Kanumba. Kifo Kisimani ni kitabu, ndugu yangu.
Kifo Kisimani ni kitabu.
Hazina was it there?
Hazina Kuna movie inaitwa Hazina ya Kanisa.
Ilikuwa
Johari.
Iko ya Hazina ya Kanisa. Tayari Hazina ya Kanisa.
Johari was the famous movie. Everybody know Johari.
Yenye inafanana fanana na White Maria. Hazina ya Kanisa.
Nakwambia uliwatch kanisani siku ingine kitambo.
Alifanya watu wengi wenye waliact hiyo time sahihi. Wenye waliact na Kanumba wengi walipose yani. Walipose kabisa yani.
Hakuwa na platform nyingine labda.
Walipose kabisa yani.
Walikuwa, lakini he was just a great person to be around.
Hadi mimi sasa namuona tena, wajua time tena namuona Patrick tena. Nilimuona kwa kipindi gani? Pazia. Tunamuona tena yule Patrick mwenye alikuwa akiact na Kanumba.
Na sasa amekuwa mkubwa.
Sasa nacheki, yo bro umekuwa sana, nacheki si hata ndo nikamwambia si hata mimi nilikuwa ba mdogo wakati na hizo watch movie. Pia mimi ni mkubwa.
Time flies.
Nacheki hey.
Time flies.
Nacheki paka sasa Jennifer ni kale sasa eti kana maskando sasa. Hey.
People are grown.
Hey.
Anyway, eish, what a legend.
Hey.
Sasa tumefika Bongo Movie.
What a legend. Ni wewe ulikuwa unasema sijui what movies have you?
Ndo mkafika kwa
Oh.
Kwa hivyo hizo ndo zilikubamba kama mapema.
Kanumba.
Ah, ilikuwa by the way yangu nimesema.
Vile siri yangu sijui nini yangu ya Kanumba. Hey. Ilikuwa ikifika pale Kanumba na kisi mzee unasikia toa. Toa hiyo.
Mama was like, ah, basi baba waangalia nini huko baba?
Ah, mzee alikuwa anasema toa.
Toa.
Hiyo toa. Alikuwa anampenda Kanumba lakini akianza mdonezano
Ngefika ati mdone sana.
kitu inatoka vibaya.
They were trying to protect us, but look at who they protected.
Eh, si yeah.
A teacher.
Sahii ukiona ni hey.
Watu unaweza direct scene kama hiyo sasa.
Sasa una direct mwenzako watch movie fulani.
Anaweza direct vibaya sana.
Hey, my friend.
Eh, enda, go watch.
Hey. Lakini wai wazazi kweli wametuprotect.
Wametu protect na mengi.
Hey.
Hey, wao walikuwa wanaona the future.
Hey, shit.
Sasa tulikuwa tunaona
Hey, generation yetu tunaenda sahii. Wa Mungu atusaidie.
mauano.
Juu kuna vitu vingi wanavigundua mapema kushinda sisi.
Technology.
Wazee.
Wanapewa simu.
Wanavigundua mapema yani kushinda sisi.
Maana learning to learning. Learning siku hizi si conserved kama kitambo. You have to know everything. Everything, everything.
Kila kitu sasa iko digitalized, kuna smart.
And you do it.
Nasikia wanafunzi wa CBC sasa hiyo wanawekewa uchague music na maths.
Imagine.
Si poa bwana.
Inaniuma vibaya sana hii story yani.
Imagine.
Yaani saizi maths si compulsory, inaniuma sana hujui.
Basi unachagua kivipi sasa? Mbona uwekewe maths uchague lakini? Chemistry mbona uchague?
Na wakati sisi walituambia
Hebu fanyeni hesabu watoto. Learn mathematics.
Wafanye hesabu mazee, wafanye hesabu.
Fanyeni hesabu because nothing haina, hakuna kitu haina mathematics. Hata music.
Eh, hakuna kitu haina hesabu mazee.
Lazima ujue song nyingi itakuwa minute 1 to minute 4. That is math.
Ai.
That is math. Lazima ujue vile utapanga verses zako and stuff for you to fit those 4 minutes. That is mathematics. So do math.
Eh, maths ni wafanye, maths iko kila pahali.
hata kupanga maneno pia ni mathematics.
It's math. Someni math. Hii hesabu ya nini?
Sasa mbona una uchungu?
Biashara mtafanyaje biashara?
Sasa mbona kuna uchungu?
Niko na uchungu basi. Mathematics is as in it's just the foundation of everything.
Wafanye maths mazee, hapana.
Hesabu. Eh?
Wafanye maths mazee.
Umeachiwa pesa hata ujue, as in you just don't know. Utakuwa tunajua ile surface level math, ile 1 plus 1. Like mathematics is just a lot.
Wajue ku calculate cylinder.
Eh. Balancing, saving.
Eh. Cylinder nao ni wajue.
Wajua hii cylinder ya jam iko na diameter. Sure.
Ni kama demo aliambiwa 2 plus 2 times 10 ni shilingi ngapi?
Anyways. Eh?
2 plus 2 times 10.
2 plus 2 times 10, 40.
Naona sasa umekosa.
2 plus 2.
Use BODMAS. BODMAS hapo umekosa.
Si 2 plus 2 times 10 ni 40, bro.
Tumia BODMAS.
2 times 10 ni 20.
Addition.
20 plus
So nyote tumekosa.
tumekosa. Tumekosa. Tumekosa. Tumekosa.
Ati 2 plus 2 times.
Tumekosa. Tumekosa. Tumekosa.
Hatujakosa.
Tumekosa.
Ah, bana.
Hatujakosa.
2 plus 2 times 10.
2 plus 2.
Na kupata ni wrong kwa sababu hujaweka bracket. It's wrong.
Two, si lazima tuweke
It's wrong. Hujaweka bracket.
Hakuna si brackets, hakuna cha
brackets. Tutumie
Ngoja.
brackets hapo.
BODMAS.
2
Tumia
Tutumie BODMAS.
plus 2
BODMAS tu wewe, hakuna mambo ya brackets. Ungeweka brackets hata zingeanza hizo brackets.
times 10. Unaona?
Achana na calculator.
Unaona?
Hii iko sawa. Sasa hapa 22 iko sawa. Sisi tumesema 40. Tumekosa. Tukubaliane na
Acha najibu, acha najibu. 2 plus 2 times 4.
amesema times 10.
10, 2 plus 2 times 10.
Times 10, eh.
2 times 10.
So ya kwanza ni gani? Multiplication, right?
Ambao ni
Ya kwanza ni 2 plus 2 times 10.
tukitumia BODMAS sisi tutaanza 2 times 10.
Wewe utakuwa 22.
Sisi tukitumia BODMAS tutaanza 2 times 10.
Yes. Ukitumia BODMAS utaanza 2 times 10 plus
Alafu
Eh, alafu plus 2.
2. Yes.
plus 2 ndio inakuwa 22. Wewe tumesema 40.
Wahala.
Akili yote hiyo.
Wahala. Hiyo Disadvantage ya kutosoma hesabu, guys, mnaona? Endeni msome hesabu.
Hichi kiwanja kilikuwa kinashinda.
Ni nini?
Yaani Wanja alikuwa anashindana, alikuwa anataka prove point amepata. Wanja anataka kukubali umekosa.
Ah ah.
Yaani
Tumekosa Wanja.
Ni sasa unaona?
hataki kukubali. Mpaka
Lazima ni confirm.
ai ai.
Maanake haraka haraka ningesema tayari ni 40. 2 plus 2 times 10.
Ladies. Sasa mwenzako alisema 40. Sasa mimi nikashangaa. Pia mimi wakati alisema si amepata.
Unaona?
Sasa nikafikiria mbona watu wanamcheka?
Tena sisi tumesoma.
Sasa nikapiga hey, ni board math.
Sasa, you know, it's life.
Tumekosa.
Wafanye maths watoto bwana.
Watoto
Soma ni maths.
Wafanye maths.
wafanye hesabu, fanyeni hesabu ni muhimu.
Fanyeni hesabu bwana.
Fanyeni hesabu.
Achana na music. Ah, usiachane na music, lakini fanyeni hesabu.
Fanyeni hesabu bwana.
Music iko, lakini fanyeni nini?
Hesabu.
Hesabu.
Math.
Hesabu. Soma hesabu.
Fanyeni nini?
Hesabu.
Hesabu.
At least nyinyi pia nanyi matrix ikuje mjue algebra hesabu.
Fanyeni nini?
Algebra.
Yaani inakaa kama tuna kitu ya kusema sasa nimefanya nini? Hesabu.
Hesabu.
Backbenchers. Boo.
Yes.
Nipatie nini tucheze game? You have something to say?
Yeah, okay.
No,
Harrison, sawa?
I had something to say, but when umesema tucheze game, tucheze game.
Ah, unaweza sema?
Hapana. Ni it's a question, so it can take a lot of time.
Time. Okay.
Yeah.
So our game today, it was so in line with today's topic. Ndio maana nilikuwa nashangaa kwani nimesoma mawazo yangu nene. Okay, so what's your dream car?
My dream car. Aha, my dream car. Hiyo swali ndio imekuja very abrupt yani. Nataka kupanda gari, sitaki kuingia kwa gari.
Bwana ni gari kubwa mimi.
So nataka gari kubwa, kitu inakaa V8, kitu inakaa range fulani hivi. Yani gari kubwa kubwa tu yani, bora ikuwe gari kubwa.
Bora ikuwe gari kubwa.
Machine kubwa. I don't have something very specific. I'm not into cars sana. Sijakaa nikafikiria cars sana, lakini ikuwe kitu kubwa.
I'm into cars.
Machine, machine.
Machine ambayo inaweza keti watu watano. Mi, mama watoto 1 2 3.
Better half. Hey, mama watoto.
1 2.
Watoto inazeesha.
Hata wapi ya nini kwenda huko.
Hata pia nini mama watoto tosha.
Watoto.
Brother, their sister, another brother.
Utakuwa utaenda mpaka itwe mamake.
Tosha.
Okay.
Alafu huko nyuma tu tunaweza kama mizigo yetu tuende vacation wiki mbili.
Hiyo sasa ni double cabin sasa.
Ah, sitaki double cabin. Kitu tu ambacho tunaweza kaa watu watano na tuweke mizigo hapo nyuma.
So you don't have a specific.
I don't have a specific car. Bora lakini nitakuwa na double cabin na kwenda shambani.
Okay, well. Hey, God, listen to your boy.
Niende shambani ndo isishikwe sana na matope nitakuwa.
My dream car. Hey.
Wewe unasema nini? Juzi mtu ameenda introduction na ma TX matupu.
V8 bro.
Don't add to my anger now. Don't add to my... I saw it.
Zilikuwa TX zile.
Helicopter zilienda nne.
Ina harusi ya Inda ama ni nani?
Yeah.
Hiyo. Alafu au kuna mwingine akaambiwa wewe unaenda wapi na imagine hata ako na TX ya white nzuri kabisa, lakini anaulizwa unaenda wapi na kagari kako, unaona convoy inakuja huku.
Let's not talk about it. I'll cry. Oh yeah.
Ikaniuma though. Lakini watu wako na hela.
Watu wako na mado.
You were saying about your dream car.
Yes, Harry.
My dream car.
Achana na za Tyler Perry. Hizo ni pesa nyingi.
Ah, siwezi nikaa hapa nikasema my dream car is Rolls Royce. Hapana. Mimi napenda lidude likubwa. Lenye la nguruma, la nguruma.
Niko
Yes. My dream car. Hey. Nipe tu ka Range Rover jamani. New model.
Range Rover.
Ile new model. Hey.
Lenji.
Nataka Range.
Nipe Range bwana.
Wabongo wanasema Range
Nataka
Na kama
Rover.
Range.
hamtaki kunipa Range, mnipe Jeep fulani hivi likubwa. Li Jeep likubwa. Yeah.
Okay.
Kimustang fulani hapo yani kinanguruma kama simba fulani.
Yes. Na hamtaki kabisa, nipeni Lexus. Hey.
Mko na dreams? Haya. I have a game.
Hizo gari zinanguruma nyinyi hata.
I have a game, huh?
Okay.
Okay. So this is the game, guys. I'm going to show these people a brand. Or exactly.
Ati logo za magari. Unaambia jina.
Exactly.
Hizo ndo tungetumia kula chakula.
So I'm going to show you a logo, alafu you tell me the name.
Hiyo ni Bentley hiyo.
Bro, tulia, sijaanza. So disclaimer, we are not affiliated to any of these brands. It's just a game.
Okay.
Okay. Okay.
Hey.
Eh, nimeona.
Aya.
Hiyo ni Tesla.
Tesla.
We, nyamaza bro.
Haya, twende.
Tunajua.
Sijakataa.
Acha tujaribu.
Sitaki tu engage.
Hiyo ni Ferrari.
Hiyo ni Porsche.
Correct.
Hey. Hey, ni Porsche. Hiyo ndo Ferrari sasa.
Game nikifanya hivyo game imeanza.
Oh, okay, sawa.
Eh.
Hiyo ni Whatever iko wrong.
Hii imeband. Hii mtapata.
Okay. Niseme kabisa.
Volkswagen.
Yeah, it is that.
You people know these things.
Chevrolet.
Chevrolet.
There's hope.
Mercedes.
Benz hiyo.
Honda.
Honda. Ni Honda. So jua sasa una BMW.
It is BM.
Do I have more? A few more.
Toyota. Za Toyota. Toyota hiyo bwana.
Kuna vicorolla huku, kuna Virati.
Hiyo
Kuna Hilux, kuna
Msikuwe hivyo.
Peugeot, I think. Si Peugeot. Ah, si Peugeot.
Hebu nionyeshe.
Ni gani?
Jaguar.
Jaguar ya. Hey. Kapijo tika wapi Jaguar sasa?
We are done. We are done.
Ya na mbona zingine sijatuonyesha?
Zote nimeonyesha zote.
Bentley hujatuonyesha ama ni venye nilitaja tayari?
Si umeband?
Oh, nimebant.
Umeband.
Nimeona rings pia hukutuonyesha. Ama tunajua.
Rings ni juu tumeongelelea. Sasa singeonyesha.
Magari tunajua.